Mkono tuwakaribishe wale ambao jana hamkufanikiwa kwa sababu yoyote kuwa na sisi katika ibada ya mchana wala jioni. Hebu tuwapungie, inueni mkono jamani, karibuni, tumewamisi wale ambao hamkuwepo. Ya, karibuni sana. Mungu na awabarikini. Karibuni sana. Karibuni sana. Kwa hiyo Joshua sura ya 5, kwa faida ya wale ambao hamkuwepo, tumesema ni sura ambayo inaongea au inatangaza juu ya maandalizi ya kushinda. Nilitoa muktasari hapa jinsi ambavyo katika sura ya kwanza na ya pili Mungu anamuita Joshua kuchukua nafasi ya uongozi baada ya Musa kufa. Sura ya kwanza na ya pili ya Joshua. Lakini pia nikasema sura ya 3 na ya 4 ni maelekezo ambayo Mungu anampatia Joshua ya jinsi ya kuvuka mto Jordan ili wafike ng'ambo ya pili. Sasa sura ya 5 na sura ya 5 sasa wameshavuka mto uliokuwa umefanya nini? Umefurika mpaka pomoni, cho Kiswahili. Ya, ulikuwa umefurika mpaka pomoni. Tayari wako ile ng'ambo ya pili ya mto. Na tuliona jana ya kwamba kwa kawaida ni wakati kama huu watu wakiwa wametetemeka, maana tuliona mafungu ya mwanzo ya sura ya 5 jinsi ya wafalme na watu wao walio ng'ambo ya pili waliposikia ya kwamba Mungu amewavusha wana wa Israeli Yordani mahali pakavu, Biblia ilisemaje au tulisemaje? Wakawa na hofu, tumaini likaisha. Kwa maana ya kwamba walikuwa wameshatangaza kushindwa kabla ya vita. Jana tukasema ya kwamba inaonekana huu ndio ungekuwa wakati mzuri wa Israeli sasa wa kwenda kuteka. Lakini badala yake Mungu anawaambia Israeli wabaki Gilgal, wasiondoke. Na si kubaki tu, anawaagiza wafanye jambo ambalo kwa macho ya kibinadamu na akili za kibinadamu lilionekana kana kwamba ni upuuzi. Wako eneo la hatari, eneo la adui, alafu wanaagizwa kufanya jambo ambalo kwa kweli kwa akili za kibinadamu ni kama upumbavu. Si unajua ya kwamba katika eneo la vita ni lazima uchukue tahadhari zote. Ni lazima uchukue tahadhari zote. Na ni lazima uwe umepimwa na daktari ya kwamba afya yako iko fiti kwenye eneo la vita. Lakini eti mahali hapa Mungu anawaambia wafanye jambo linaloshangaza. Wanaume wote wa Israeli kufanya nini? Kupatiwa tohara kwenye eneo la vita. Yaani kwa lugha nyingine, kama tutairahisisha, ilikuwa ni kana kwamba Mungu anawaambia Israeli wafungwe miguu na mikono. Hivi mtu akikufunga miguu na mikono una uwezo gani tena? Si anaweza akafanya chochote anachotaka, maana umefungwa mikono na miguu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, alilokuwa akisema Mungu kwa watu hawa ni kana kwamba anawaambia ya kwamba wafungwe mikono na miguu katika eneo la vita, kwamba hawawezi wakafanya kingine chochote tena. Jana tukasema huu ulikuwa ni mtihani wa jinsi ya kumwamini na kumtegemea nani? Mungu. Mungu alikuwa akitaka aone ya kwamba je, ni kweli wanamtegemea? Lakini jana tukasema ya kwamba mbali ya imani ya kwamba wanamtegemea Mungu, lakini pia Ilikuwa ni kuthibitisha agano lao na Mungu wao. Ilikuwa ni kufanya upya agano lao na nani? Na Mungu, kama ambavyo tumeona moja ya agano au agano la Ibrahim katika agano la kale kwa wana wa Israeli ni kwamba wazaliwa wote wa kwanza wanaume wafanye nini? Watahiriwe. Maana tohara ilikuwa ni alama ya nje ya jinsi ya imani ya moyoni ilivyo kwa Mungu. Alama ya nje. Jana tukaona hapa kwamba kuna watu wengi wanaojidanganya, wao wakidhani ya kwamba dini ni wapi? Dini ni wapi? Ni moyoni. Niliwapa hata mfano wa yule rafiki yangu, yule dada niliyekutana naye ambaye anasema, Kaniki, najua unahangaika, ni mimi yule. Mungu haangalii nje, anaangalia wapi? Moyoni. Tukasema jambo hili limewadanganya watu wengi. Watu wengi wamedanganyika kwa jambo hili, kudhani ya kwamba Mungu anaangalia moyo halafu hana habari na huku nje. Ni kweli ya kwamba Mungu anaangalia moyo, lakini hata nje ya kile kinachoonekana kina sehemu katika swala la wokovu wako. Tukasema ya kwamba kile kinachoonekana nje katika maisha yako kwa ujumla ni tangazo la aina ya dini ulio nayo wapi? Moyoni. Tuko pamoja jamaa? Na sasa tunaendelea kutoka pale, na tukasema ya kwamba wakati tohara kwa Israeli ya zamani ilikuwa ni ushuhuda wa imani yao kwa Mungu, Mungu wa mbinguni, na kujenga upya uhusiano wao. Jana tuliishia mahali pale tulipokuwa tukiwaonya kwa kusoma waraka wa kwanza wa Petro 5:3 fungu la kwanza na kuendelea. Iliishia kwa kusema, kadhalika ninyi wake fanyeni nini? Watiini waume zenu. Hilo ndilo ambalo tuliishia kwanza. Nasema kuna kina wanawake wengi ambao hawaipati mibaraka ya Mungu kwa sababu hawawatii waume zao. Lakini tukaendelea mbele kidogo, japo hatukusoma, ni Waefeso sura ya 5 na fungu la 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Jana nikasisitiza hapa kwamba kuna wanaume walioharibika vichwa vyao, eti wanapiga wake zao. Wanaume wanaopiga wake zao. Yaani mimi ninakushangaa na Mungu anakushangaa zaidi. Unapiga mke wako, mwanamume, mke wako unampiga. Na bahati mbaya huku kwenu Usukumani, akina mama mzazi nao wana nguvu sana. Mama mzazi, niliongea lile swala la jinsi mnavyowatesa vijana. Vijana ameoa, alafu humwachie aende kwake, wewe mama mkwe ndio unakaa naye hapo nyumbani. Na ninasikia eti mama mkwe mnawapiga wakawana wenu Usukumani. Jamani, mmekubuhu. Eti mama mkwe anaungana na mtoto wake wa kiume ili kupiga mkamwana. Na ukija kuchunguza kwa nini? Kwa sababu na wewe mkamwana na huyo mme wako mmekuwa kana kwamba mmepigwa ganzi la akili. Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na nani? Na mke wake. Alafu wewe umeolewa au umeoa, unakaa hapo kwa mama yako, utadundwa, utachapwa. Wewe ni mfungwa. Na hivyo nakutangazia, Bwana asifiwe, wale wote ambao, wanaume wote na wake wote ambao mnakaa kwa mama yako mzazi, nenda ukaondoke haraka. Jamani, narudia, kama wewe kijana umeoa alafu umekuwa mtumwa, unakaa kwa mama yako mzazi au kwa baba yako, makambi haya yakiisha, kaondoke. Najua hamwezi kusema amina, maana mna tabia ya ushetani. Huo ni ushetani. Unajua kuna ushetani wa aina nyingi. Huyu kijana ameoa, Badala ya kumwachia aende na yeye akaanzishe maisha yake na mke wake, watengeneze familia yao, walee watoto wao. Wewe mama umemshikilia huyo mkamwana hapa, alafu mbaya zaidi unampiga. Nimewakuna eh? Jamani, nimewakuna kama mmekunika sasa, wewe mama kaachie yule mkamwana wako, mwambie nenda, acha akakae hata chini ya mti, watajua yeye na mume wake. Hata chini ya nini? Ya mti, watajua kama watalalia maji au watalalia mchicha, shauri yao. Na wewe kijana ukifika ondoka. Wapendwa, mmewambia nimeliongea hili kule maji ya moto, maji moto kule Sumbawanga, kuna Wasukuma wengi kule. Mwaka jana nilikuwa kwenye makambi kule. Akina mama wanakuja wanalia. Miaka 10 yuko pale ameshikiliwa. Unajua kuna mtu Tanzania yuko huru, kumbe ni mtumwa. Hivi kweli utapata raha kweli hapo nyumbani wewe? Yaani mipango yote unatawaliwa na mama mkwe. Jana niliwapa wenzangu kwenye darasa lile pale kisa, dada yangu mwenyewe kabisa, dada yangu mwenyewe ambaye ni watatu kutoka mimi ni wa mwisho, alafu na kaka mwingine, alafu hapo ndio huyo dada yangu mwenyewe, pasta, dada yangu mwenyewe. Ndoa yake imevunjika hivi hivi kwa sababu ya mama mkwe. Mama mkwe. Mume wake ni mwanajeshi, alikuwa yuko kule Kifaru Moshi na yeye yuko kule. Yaani eti mama mkwe kila kitu dada anachopika kwenye anataka aje achungulie umepika nini. Yaani halafu mume wake naye akija anaungana na mama mkwe, mwanamume asiye na akili. Mirembe. Kwa hiyo vijana ambao mko hapa, kama unakaa kwa mama mkwe, kwa mama yako mzazi, nenda ukaondoke. Hufaidi ndoa wewe. Yaani hufaidi ndoa rafiki. Uko utumwani. Hivi kwa mama mkwe na kwa mama yako una uhuru wa ndoa wewe? Unajua mke wako wakati mwingine anataka akukangie vitunguu na nyanya, akuonyeshe ujuzi wa mapishi aliyojifunza kwa mama yake. Kwa mama yake anataka akukangie, hata kama ni kasamaki kadogo, lakini akatengeneze ili ujue ya kwamba umeoa hujapata hasara. Alafu umemrundika hapo kwa mama yako. Hiyo mnakasirika, na mimi furaha yangu ninyi mkasirike ili muokolewe. Yaani furaha yangu mkasirike ili mfanye nini? Hebu waliokasirika wainue mikono. Sasa mchungaji, tumekasirikia moyoni. Wapendwa, ninaongea haya ili mpone. Pembe tatu ya ndoa inasema kuondoka, kuambatana na kuwa mwili mmoja. Ukiwa hapo kwenu kwa mama yako na kwa baba yako. Kwa hiyo nenda toka, kaanze maisha wewe kijana, usiwe bwege. Kijana usiwe nini? Bwege. Leo umeamua ni wakandamizi. Kijana usiwe bwege. Mbona hamseme vijana? Wanaume usiwe nini? Bwege. Hasa wewe. Aibu yako. Hata wewe. Ya basi jamani, Mungu na ashukuriwe. Tumesema haya makambi ni makambi ya uponyaji. Tunaponya nyanja zote. Ndoa yako lazima uipone. Ndoa yako lazima upone. Na we binti ambaye hujaolewa, naomba nikushauri. Kijana atakapokuja kukuchumbia akikwambia tena kuchukua akakuweke kwa mama yake, usikubali. Usikubali. Swali la kwanza muulize, je, umeweka hata kachumba? Sikiliza, jenga hata kachumba kamoja. Ni kwa sababu kuna furaha, ni bora ukae kwako kwenye mkeka hapo chini kwenye mkeka kwako kuliko unaringa kwenye sofa set kwenye nyumba ya mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo we binti wewe usikubali. Na wewe usiwe bwege tena, wewe usiwe fala. Usiwe fala. Mabwege ni wanaume, wanawake ni mafala. Usiwe nini? Fala. Nimekwambia kwani injili lazima uambiwe tu kwa jamani, ukimwamini Yesu, wakati mwingine lazima uambie ni mafala. Sasa mwanamke usiwe, kwa maana kwamba usikubali kuolewa alafu unaenda kuwekwa kwa mama mkwe wako.
Bwana asifiwe. Basi tuendelee kidogo, nimewapa vidonge vyenu na kumeza meze, lakini sitaki yoyote ateme. Basi wakati mwingine injili iko hivyo, wengine wataokolewa kwa kunyakuliwa kutoka wapi? Motoni. Sasa mimi nikupambe pambe kwamba wewe kaa tu hapo kwa mama yako, utakuwa na akili lini?
Sailawani
Unatakiwa uandae maisha na wewe watoto wako waende shuleni uwasaidie. Sasa wewe umtumwa wa mama yako, hivi kweli utasema una akili wewe?
nakokuna okayo kuchilila
Upone kwa jina la Yesu.
apa king'wana nakiyūmīlīja lūūlū.
Basi wapendwa, hebu tuombe tena kidogo. Baba na Mungu wetu, katika jina lake Yesu. Najua maneno haya ni mazito magumu, lakini kwa ajili ya wokovu wa watoto wako na yawe ya maana, yatusaidie katika jina lake Yesu. Amina. Na hivyo jana tumeona ya kwamba wenzetu waliambiwa, Israeli ya kimwili waliambiwa wapate tohara kama ishara ya agano kati ya wao na nani? Na Mungu. Sisi tukasoma neno la Mungu ya kwamba hatuwezi tukafanya tohara. Leo tohara sio ishara ya agano katika agano jipya. Tuko pamoja? Tohara ilikuwa ishara ya agano kati ya Mungu na watu wake katika agano la kale. Lakini katika agano jipya tohara si alama tena ya agano, ila tohara ni ya muhimu kwa afya. Na ndio maana leo sehemu nyingi wanatangaza, wakiweka tangazo. Unajua jamani, kutahiriwa nako kuna umuhimu, kuna afya. Sasa achana na hayo. Sisi tumeambiwa tutahiri magovi ya nini? Ya mioyo. Jana tulisoma neno la Mungu nasema, ya tahirini magovi ya mioyo yenu, ya tahirini magovi ya mioyo yenu, tokeni kati yake mkatengwe nao, msishiriki dhambi zao. Sasa ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Wapendwa, tunapaswa kuishi kwa namna inayostahili wito wetu. Tunapaswa kuishi kwa namna inayoustahili wito wetu. Jana nilisisitiza hapa ya kwamba ulipokuwa mpagani kule duniani ulikuwa unafanya yale uliyokuwa unayafanya. Halafu wetu umeacha yale, umeacha dunia, umeamua kuingia kanisani, halafu bado unafanya yale uliyokuwa ukiyafanya ukiwa duniani. Faida yake ni nini? Yaani kuna watu wako ndani ya kanisa lakini wanataka wafanye yale ya kipagani waliokuwa wakiyafanya. Haiko hivyo. Siku ile ulikuwa unacheza dance, eh? Yeah, mimi nilicheza sana wakati nikiwa Koreani kule. Jana nikawapa kibonzo kidogo wakati jana nilikuwa naicheza. Kulikuwa na ule mzee. Hapo hapo mnatifuana bampi. Sasa yale uliyokuwa ukifanya kule, halafu leo umekuja kwa Yesu ndani ya kwaya yetu unataka tena ucheze bumping. Siku ile ulikuwa unacheza, ukakutana na neema ya Yesu inayookoa maisha yako yakabadilishwa. Unataka bado ukiwa ndani ya kanisa eti ufanye yale yale. Tofauti ni nini sasa? Unataka kucheza disco kwenye mziki? Si kuna timu au kuna kwaya zinaimba zinacheza. Kwa nini upoteze muda? Simama ukajiunge kule. Maana yake ni nini? Ukiamua kula nguruwe, jamani, nguruwe ni najisi, haliwi. Hata mzoga wake usifanye nini? Usiguse. Lakini ukiamua kula nguruwe, badala ya kula nguruwe mwenye upele, badala ya kula nguruwe mwenye mapua, chagua nguruwe aliyefanya nini? Aliyenona. Yaani umeamua kula nguruwe alafu unakula kanguruwe kenye upele. Chagua nguruwe aliyefanya nini? Aliyenona. Kwa maana ya kwamba ikiwa umeamua kwenda mbinguni, au nianze hivi, ikiwa umeamua kuwa mpagani, kuwa mpagani kabisa kuliko kujidanganya. Unatembea umeweka mguu mmoja kwa Yesu na mguu mwingine kwenye dunia. Huwezi ukatembea ukiwa umetanda miguu, yaani kwa dunia na kwa nini? Huwezi. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Rafiki, sikiliza, ninaliongea hili kwa uchungu kabisa. Kama umeamua kuwa mpagani, nenda kabisa ukazame. Kama ni uzinzi, wewe amua kuzini hapo barabarani, watu wakuone ya kwamba wewe ni nini? Ni mzinzi.
Kama ni mlevi, amua kunywa mpaka gongo la mavi yako. Kama ni mwizi, amua kujiibia mpaka na nguo yako wewe mwenyewe. Na ikiwa umeamua kwenda mbinguni, kuwa mtu anayekwenda wapi? Mbinguni. Kwa nini ujidanganye? Unaimba hapa alafu kwenye paja huko una hirizi. Nyewe waimbaji, hamna hirizi. Ukianza kuwakagua hata mashemasi wa kike waingize mmoja mmoja hapa. Wengine mnaimba hapa mmefunga hirizi kwenye viuno. Hamna. Mungu awabariki. Habari gani huku kwenye huku? Piga bonge la hirizi. Bwana nakutumaini. Lakini kumbe sasa hirizi yangu fanya kazi. Tunapaswa kuishi kwa namna inayoustahili wito wetu. Ndio. Tunapaswa pia kuwasaidia wasioamini ili wamjue Mungu na uweza wake kwao. Na ndio maana miaka hii mitatu, ndani ya miaka mitano ya quinquennium hii, ujumbe na wito mkuu ni kila mmoja kwenda. Nitakwenda. Jioni nadhani kama sio jioni, sijui ni lini hapo, kama nafasi itakuwepo, nitafundisha faida na furaha ya kwenda, jinsi kwenda kunavyobariki, nitakufundisha. Usikae tu ndani ya kanisa. Kuna watu tangu alipobatizwa, swali ni hili, hivi tangu ulipobatizwa umeleta wangapi kwa Yesu? Umeleta wangapi kwa Yesu tangu ulipobatizwa? Kuna wengine wanadhani walipobatizwa walibatizwa ili waje wakae tu kanisani. Wakae tu kanisani na kupasha viti joto na kuchakaza viti, na chakaza viti tu. Na chakaza viti. Kila makambi viti vinaongezwa, maana wapo wale ambao kazi yao ni kukaa na kuvunja tu viti. Alafu akikaa kwenye kiti anajiachia kweli, maana hana la kufanya. Wapendwa, Mungu ametuita tujihusishe. Bwana asifiwe. Unapojihusisha, yani hujui tu, unapojihusisha, unapowasaidia wengine wamjue Yesu, wewe unatetea wokovu wako. Alafu umekaa tu, mimi unajua sina kipawa cha kuongea, lakini cha kusengenya unacho. Si unasengenya wewe? Wewe mchungaji, mimi najua kipawa cha kuongea sina. Mbona cha kusengenya? Tangu Januari mpaka leo umesengenya wangapi? Kwa hiyo tunapaswa, tunaloagizwa katika somo hili ni kuwasaidia wasioamini ili wamjue Mungu na uweza wake. Lakini sio hivyo tu, tunapaswa kuondoa kila kisichomtukuza Mungu katika maisha yetu. Ni nini ulicho nacho katika maisha yako ambacho hakimtukuzi Mungu? Hebu chukua nafasi jiangalie. Chukua nafasi jiangalie, jitathmini. Ni nini ulicho nacho katika maisha yako ambacho hakimtukuzi nani? Mungu. Hicho ndicho unachopaswa kufanya nini? Kiondoa. Chochote kisichomtukuza Mungu katika maisha yako unapaswa kukiondoa. Sijui ni nini. Wengine ni mawazo. Kuna wengine wana mawazo hasi. Mawazo hasi. Mawazo duni. Sijui kama huko Sukumani mmepona. Zamani nasikia mlikuwa mnapiga bibibi vizee mapanga. Kisa eti bibi mzee ana macho mekundu. Aliyekwambia macho mekundu ni uchawi ni nani? Sasa mimi si mngenimaliza. Mimi muda mwingi macho yangu mzee ni mekundu. Ndio maana niko na miwani mbili, ya kusomea, ya kutembelea, lakini sasa ninajitahidi kula vyakula ili angalau nisitumie miwani. Nadhani ningekuwa Usukumani nimekwisha. Aliyekwambia macho mekundu yanamaanisha uchawi ni nini? Ni nani? Hujui tu ya kwamba huyu bibi wa watu akisukuma amepika kwenye kajumba ni kadogo, hata hakana dirisha, kama dirisha lipo ni kangumi. Anapikia mavi ya ng'ombe ambayo hajakauka au kuni mbichi. Akiwa hapo amepenga huyu bibi wa watu, anatoka macho yameiva, wewe unasema ni mchawi. Mawazo duni. Na watu wa namna hiyo hawafanikiwi. Ni kama wengine wanavyougua bila sababu. Anakula mua wake au anakula mhindi wake, akikutana na huyo bibi kikongwe, ngoja mhindi ufichwe, maana nadhania akifika nyumbani anaumwa tumbo, anasema ni yule kibibi. Kumbe alipokuwa anakula ndizi, jamani, ile nguo ya ndizi, si mnaifahamu ganda. Lile ganda ni la muhimu, watu wengine hawajui afya. Anapokula ndizi anaondoa ule mganda wote anatupa, halafu sasa amebaki na ile ndizi, anachekelea na mainzi, anakaa pale. Saa hiyo kucha ni ndefu zimejaa uchafu, ameenda chooni ametawaza, halafu sasa anaharisha, anasema amekutana na bibi mchawi. Kumbe mchawi ni nani? Ni wewe mwenyewe.
Yaani unajiroga mwenyewe. Mawazo duni. Na watu wengi leo wanakufa kwa sababu ya mawazo hasi. Mwenzake ana nia tu nzuri amelisema, na ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu ya mawazo hasi. Huyu mama amepokea tu simu wakati inaitwa, yuko na shughuli nyingi kama nilivyokuambia ya kwamba kina mama wana shughuli nyingi. Simu wakati inaita akaiokota huko, anaenda akachukue kisu. Wakati anaongea sasa, ni baba lenye mawazo hasi. Kwa nini ulikuwa unaongea na simu kule nje? Huyo uliokuwa unaongea ni sasa. Hata hivyo hivi, huyo mwanamke ulimpenda? Ulimpenda huyo mwanamke kwa nini? Si ni mzuri? Sasa wewe unadhania kitu kizuri ni cha mtu mmoja? Nyie tu watu wa Mungu. Yaani leo unahangaika eti mke wako una kazi ya kupanda kwenye mti kumwangalia akienda mtoni kwamba anakutana na nani. Kuja uvunjike kwa sababu ya ujinga. Na wewe mama, eti mume wako akipokea huyo kwani huyo uliyekuwa unaongea nani ni nani? Sasa siongee na watu. Jamani, mimi nimemwambia mke wangu sikia, akiwa atawaza hayo atakufa, ataniacha na muda. Mimi ninaongea na watu wote duniani, sina mpaka, iwe ni saa 9 usiku, ni saa ngapi. Tena ikiwa ni simu ya mwanamke ninamwekea loud speaker kabisa. Kwani unaficha nini? Mawazo duni. Unaingia mgogoro na mke wako na mme wako eti tu kwa mawazo duni. Kwa hiyo sikiliza, kuondoa kila kitu ambacho kinatutenga na nani? Na Mungu. Kuwasaidia wenzetu walioshindwa kuishi kulingana na agano walilolifanya na Mungu wakati uliopita. Tuna wenzetu japeni, hii miaka hii mitano ni ya kanisa kwenda kuwarudisha wenzetu waliorudi nyuma. Hebu angalia mwenzako ambaye alikuwepo ndani ya kanisa hili leo hayupo katika makambi haya, tumewaacha wanakufa dhambini. Wakati wa nitakwenda ni kipindi pia cha kwenda kuwarudisha wenzetu tuliokuwa nao, tulikuwa tunasafiri nao, hapo njiani wakajikwaa, wakateleza. Wapendwa, wanahitajika kufanya nini? Kurudishwa. Ndugu yako yuko wapi yule ambaye hata alikuwa anaimba kwaya hapa? Inawezekana hata alikuwa anapiga magitaa, alipokuwa akiimba sauti ile ya kwanza kama mnavyoimba. Mimi ninabarikiwa jamani, nyie kwaya mbarikiwe. Nimesema hiyo mahadhi ya Kisukuma ninaipenda mno. Sasa sijui hata hamna hata flash moja mliorekodi. Hamna hata flash moja. Hamjarekodi. Sasa mbona hata kazawadi hamnipi? Mtanipa Jumapili nikiondoka. Mtanipa Jumatatu. Mtanipa lini? Jumatatu mtanipa. Walikuwa hapa wanaimba. Nakumbuka dada mmoja nikiwa pasa mtaa wa Majengo pale Moshi. Mtaa wa Majengo pale Moshi. Yule dada alikuwa anaimba. Unajua zamani ila ya Usukuma yenyewe Wasukuma mimi ninawapenda kwa sababu hawababaiki na hii namna zinazo. Imbeni hivyo jamani, inapendeza. Nyie, yani nyie mbaki hivi. Utunzi wenu ni wa mafundisho, halafu na hiyo ladha hiyo ya Kisukuma. Sasa huyu dada huyu pale Moshi katika kanisa la Majengo alikuwa anaimba ule uimbaji wa zamani. Walimu walikuwa wanasema lazima uimbie kutoka wapi? Tumboni, halafu mdomo lazima utengeneze. Akija anataka aweke mkono hivi kwenye mdomo, yaani uumbe mdomo. Yule dada alikuwa anaimba Nabii Danieli alikuwa shujaa, hakubadilisha msimamo wake. Danieli shujaa. Yaani mwalimu akija, alafu yule dada eti akaliacha kanisa. Niliumia. Kanisa siku moja wakajipanga na yule dada wamemrudisha. Wapendwa, kazi yetu nyingine, wenzetu walipoambiwa tohara ya miili, kuondoa magovi ya mioyo yao, moja ya wajibu wetu katika tarehe hizi ni kwenda kuwarudisha ambao wamerudi nyuma. Pendwa, tunahitaji kufanya upya agano lile na kumrudia Mungu na kumtumikia kama inavyotupasa. Tohara. Jana tuliona ya kwamba tohara ni alama ya nje, lakini tohara pia kwa Waisraeli wa zamani, tohara ilikuwa ni alama ya kuthibitisha ujasiri wao katika Bwana. Ilikuwa ni alama ya kuthibitisha ujasiri wao katika Bwana. Nenda katika fungu la 8, Joshua sura ya 5. Joshua sura ya 5. Joshua sura ya 5 Naongea juu ya umuhimu wa tohara wakati wa Israeli na kwetu leo, tohara ya kiroho. Yoshua sura ya 5 nimesema ya kwamba tohara ilikuwa ni alama ya kuthibitisha ujasiri wao katika Bwana. Fungu la 8 Joshua sura ya 5, neno la Mungu linasema ilikuwa walipokwisha kutahiriwa. Nimepata hilo fungu. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipofanya nini? Walipopona. Yaani umetiwa kidonda, tena si kidonda cha mguuni, kidonda cha mahali hatarishi. Huna namna, huna namna. Ikabidi wote, kila mwanamume wa vita akae maragoni, angojee afanye nini? Apone. Kwa lugha nyingine, wakati ule kama adui angetokea, yani wangekuwa ni wakutafunwa na kumalizwa na nani? Na adui. Ingekuwa ni wakumalizwa na adui. Sikiliza, mahali hapa Israeli walikuwa wamekambika katika eneo hatari la maadui. Baada ya kutahiriwa, kila mwanamume wa taifa la Israeli alikuwa kama kwamba sasa amepooza, yaani hakuwa na uwezo wa kutoka kwa vita. Wapendwa, ilihitaji imani kubwa na jitihada kukubali agizo la Mungu la kutahiriwa, kwa lugha nyingine la kupooza kwa muda katika eneo la hatari. Ilihitaji imani kwa nani? Kwa Mungu. Ilihitaji imani kwa Mungu. Unajua, ngoja nisogee karibu zaidi. Inahitaji imani kwa Mungu. Nikijaribu kufafanua hii, inahitaji imani kwa Mungu. Hapa uko na zaka na sadaka. Zaka na sadaka ya milioni 1 ni shilingi ngapi? Zaka na sadaka ya milioni 1 ni shilingi ngapi? 200,000. 100,000 kwa ajili ya zaka na laki nyingine kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Na hapa uko na 200,000, lakini mtoto yuko hapa anaugua, anataka kufa na zaka iko hapa. Inahitaji imani kwa Mungu kuendelea kubaki na kuwa na fedha ya Mungu wakati mtoto yuko hapa anapatikana. Ni sawasawa na hilo. Ilihitaji imani kwa Mungu kukubali kutiwa kidonda katika eneo la nani? La adui. Imani kwa Mungu. Ilihitaji imani kwa Mungu. Ilihitaji imani kwa Mungu. Lakini swali, ilihitaji imani, jitihada na utii kwa Mungu. Ili walazimu wakubali kumtii na kumtumaini Mungu na kutegemea ulinzi wake hadi wapone. Bwana asifiwe. Unamtii Mungu kiasi gani katika mazingira ambayo ni magumu? Nilipata mtihani fulani hivi, sijui kama mfano utakufaa, lakini basi ngoja nizungumze, kama utakufaa uchukue. Huyu bwana kwa kweli nilikuwa naweza kumpiga. Sasa nilikuwa naweza kabisa kumpiga. Maana mnajua shule za msingi, ile michezo ya shule ya msingi ilikuwa saa 10 ile mkitoka, wakati mwingine mnaonyeshana, na nilikuwa ninaweza kumpiga kabisa. Nimeshampiga mara kadhaa. Halafu siku hiyo sasa amenichokoza, baadaye anakuja anasema ukinipiga unanionea, ukiniacha unaniogopa. Wewe unafanyaje? Yaani huyu mtu unaweza kabisa kumpiga, lakini halafu kabisa na anaringa kabisa ya kwamba ukinipiga unafanya nini? Unanionea, lakini pia ukiniacha unaniogopa.
Umeniogopa.
Wewe ungechukua njia ipi?
Apigwe.
Inahitaji roho wa nani? Wa Mungu. Unajua kuna mengine, saa nyingine unataka ujenge mto kabla ya daraja. Usijenge mto kabla ya daraja. Saa nyingine ni Roho tu Mtakatifu atakayekuonyesha utafanya nini likitokea. Lakini katika hili angalia, wao walikubali kumtii Mungu na kutiwa kidonda katika eneo la hatari. Nimekwambia ya kwamba inahitaji imani na jitihada. Unauguliwa, mtoto yuko hapo ni mgonjwa, mume ni mgonjwa yuko hapo na ni wakufa, sio tu kwa ugonjwa kama pua, halafu eti zaka iko pale. Kama ingekuwa ni wewe ungesema hii zaka nitaitumia. Unaitumia halafu bado anakufa.
Inahitaji imani kwa nani? Kwa Mungu. Inahitaji imani kwa Mungu. Walikuwa wakati huu kama chakula halisi halisi kwa adui. Hata hivyo, Bwana asifiwe ya kwamba imani yao kwa Mungu ndiyo iliyokuwa siri ya mafanikio yao. Sikiza rafiki mpendwa, imani kwa Mungu inaleta mafanikio. Mama, baba, imani kwa nani? Kwa Mungu. Nataka mafanikio, weka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mafanikio katika Mungu. Imani kwa Mungu. Najua walijua ya kwamba ikiwa wangeupata ushindi, na kwa sababu Mungu aliwapatia huo ushindi wao ungekuwa ushindi uliojikita kikamilifu katika imani kwa Mungu wao. Kwetu leo inatusaidia nini? Sikiliza, kwetu leo wapendwa, katika maisha haya tunakutana na wakati wa mitihani ya maisha kama ilivyokuwa kwa wanaume hawa wa Israeli. Je, kama Mkristo hukutani na mitihani ya maisha katika maisha yako ya imani? Tunakutana na mitihani ya maisha katika maisha yetu ya imani. Kwa wenzetu mtihani ulikuwa ni huu wa kupata tohara kwenye eneo la maadui. Leo kama Wakristo na wasafiri wa kiroho, Israeli ya kiroho, tunakutana na mitihani mbalimbali ya maisha. Mtihani wa kwanza, wewe binti, unaona kabisa wasichana wadogo wenzako wanaolewa, wewe umepiga machi za wenzako mpaka sasa unazeeka. Wako wenzako tena wasichana wadogo wanaolewa, lakini wewe wakija wanakuja wasio wa imani yako. Na Wakorintho wa kwanza 6:14 inasemaje? Msifungiwe nira na wasioamini. Yaani wanakuja halafu na wanakuja kweli, sio wa imani yako, halafu wanakuja ni vijana ambao wana nguvu, ni vijana ambao tena wanapochi, anapaki shangingi pale, anapaki shangingi liko sasa hivi shangingi ndio lipi? Anapaki V8. Yeah. Yale magari ambayo tairi ni kubwa hivi. Halafu anakuwa sasa wewe Jeni, yani inataka imani kwa nani? Kwa Mungu. Wengine nasema hey, ngoja tu kwanza niolewe, nitamjua Mungu baadaye. Ngoja kwanza niolewe. Ndoa yako leo ikoje? Si unalia kwenye hiyo ndoa? Maana inawezekana ulipuuzia mauzio ya neno la Mungu. Ulizania ya kwamba utatesa kwa wakati, sasa unateswa kwa wakati. Lakini katika makambi haya ni makambi ya uponyaji. Bwana asifiwe. Leo si unateseka, mume wako yuko wapi hapa? Wewe uko kanisani, mume yuko huko duniani. Mke wako yuko wapi hapa? Lakini juzi ni kwa sababu ulifanya shingo yako kwa ngumu. Ngoja tu mchungaji, nitamuongoa, nitambatiza. Unajua kubatiza wewe? Unaweza kubatiza wewe? Leo si unalia? Na hao watoto wako watakuwa upande gani? Sikiliza. Kwetu leo wapendwa, narudia tena ya kwamba katika maisha haya tunakutana na wakati na mitihani ya maisha kama ilivyokuwa kwa wanaume hao wa Israeli. Walikuwa tu ndio wametoka kupata ushindi. Na unajua kuna shida hapa. Usiombe ukutane na mtu ambaye ndio tu ametoka kupata ushindi wa jambo fulani. Nimewaambia huwa naangalia mimi hizi ngumi za hawa jamaa wakiweka mikanda hapa. Ukute yule ambaye sasa ndio anautetea ubingwa wake, mkanda yuko hapa. Wanavyopanda kwenye ile vibweta vyao kutamba, anavyotamba, yani anaweka tu vitisho ili, yani ndio tu ametangazwa ya kwamba yeye ndio mshindi. Usiombe kukutana na mtu wa namna hiyo ambaye ndio tu ametangazwa ya kwamba unajua saa nyingine kuwa mshindi kunafanya watu wanakuwa na kiburi. Ndio tu umetangazwa ya kwamba wewe ndio mlimbwende. Unajua walimbwende? Misi wapi? Misi Mwandonya. Mwandonya? Mwandoya. Samahani. Ulimi hauna mfupa. Lakini sijatukana Okay. Yaani ndio umetangazwa kwamba wewe ndio Misi Mwandoya. Na dunia nzima ya Mwandoya. Huwa nawaangalia hao wasichana wasio na akili. Misi Tanzania, halafu ukimwangalia huo umisi, yani hana uzuri wowote kuliko msichana wa Mwandoya. Hivi huwa mnawaona? Hata mimi sijui hao wanaosema kwamba ndio warembo ndio Miss Tanzania wanaangalia vigezo gani? Ukimchukua msimamishe hapa na binti wa Mwandoya naye muona hapa, mabinti naoona hapa, halafu uchukue na huyu anayejifanya eti ndio Miss Tanzania. Sasa yani ni kama mashariki na Lakini ungejua hayo yanayofanyika ili mtu atangazwe kuwa Miss nani. Kama una akili usingekubali kuingia katika uchafu na upumbavu wa namna hiyo. Sasa ukutane na mtoto mwenyewe. Ndio tu amemaliza chuo kikuu, eti amepata degree, amepata masters, ndio tu amemaliza sijui kitu. Yaani huwa kuna kiburi. Unajua wakati kama huo watu wengi anadhani ya kwamba hawezi akaonywa au akashauriwa, na ndio wakati wa kuanguka. Unajua wasichana wengi na wavulana wengi wanaanguka lini? Kanapoanza tu sasa kuonekana ni kastaa na kifua sasa kimeanza, halafu hapa juu hapa kumeanza kuwa na. Yaani ndio tu kameanza zile shughuli unazifahamu, mtu mzima hatishiwi nyayo, sina haja ya kusema. Ndio tu. Kwani wengi wanaangukia wapi? Ulianguka saa ngapi? Wewe dada, wewe. Uliangukia wapi? Sio pale. Wakati mwili sasa ndipo ulipokuwa unajiona kwamba umekuwa msichana, hata na kutembea umebadilisha na hatua. Mvulana naye akitembea hata mguu mmoja haufiki chini. Ndipo mahali pa kufanya nini? Kuangukia. Ndiyo tu wakati huu Israeli walitoka kushinda. Unajua unapotoka kushinda, unapokuwa kutangazwa ya kwamba wewe ndio bingwa, dunia nzima inajua, huwa kuna kakiburi fulani unadhania ya kwamba sasa wewe ndio tu mtu, wengine wote ni manyani. Wewe tu ndiye mwanadamu. Ndio tu wakati huu naongea kwetu leo ya kwamba sikiliza, ndio tu amepata tuzo ya kitu fulani, ndio tu umemaliza chuo kikuu na kupata shahada ya kwanza au ya pili, ndio tu umetamka ya kwamba wewe ni mshindi na ni bingwa, ndio tu umepona kutoka kusarwa. Nimekaa na rafiki zangu kule kanda maalum kule, wale rafiki zangu wale wanaume wa kule Mura. Yeah. Ndio tu amepitia jando. Yaani wakimaliza jando kwa upande wa kule ndio sasa ametangazwa ya kwamba yeye ni nani? Ni mwanaume. Halafu eti uje umwambie mrishe. Kama mnaelewa hiyo lugha. We nitakugecha. Na akisema nakugecha tayari sio atakugecha, ameshagecha. Yaani akisema nitakukata ameshaondoa na mkono. Ndio tu ametoka katika uchungu ule wa bila ganzi, halafu leo mtukane. Unajua wakati fulani ukiwa tu ndio umetangaza. Sasa ndio tu hawa Israeli wametoka kupata ushindi. Wapendwa, sikiliza, kiburi. Amini hili ya kwamba wakati kama kipindi kama hicho kinapotokea maishani mwako, ndio tu umetoka kutangazwa kuwa mshindi wa jambo. Naelewa ya kwamba itatokea hata na kwako. Hivi karibuni Mungu atakubariki. Baada ya makambi haya utabarikiwa. Baada ya makambi haya rafiki utabarikiwa. Bahati mbaya sasa hata mpewe mibaraka hamtaki kupokea. Nasema kwa jina la Yesu, baada ya makambi haya utabarikiwa. Sijui utabarikiwa na nini. Unaweza ukabarikiwa, nasema wale mtakaobeba mimba katika makambi haya, kama ni mapacha sijui utawahitaji, lakini kama ni mmoja aitwe Makambi. Sasa sijui wakitoka mapacha pasa wataitwaje, mimi sijui. Inawezekana wengine baada ya makambi haya utapata ajira. Na Mlozi na Kaniki. Wewe. Eti wataitwa Mlozi na nani? Wewe usio katuletea kesi hapa. Kwamba walipoenda huko manini huko. Jamani, Bwana atawabariki. Sikiliza, utakapobarikiwa rafiki, usiwe na kiburi ukaanza kutembea mabega hivi ukamsahau Mungu. Utakapobarikiwa ujue ni kwa sababu Mungu ndiye aliyekubariki.
Amina.
Ndio. Naomba uelewe jambo hili kwamba wakati watu wa Mungu hawawezi kujilinda wenyewe, naomba usikilize rafiki mpendwa. Wakati watu wa Mungu hawawezi kujilinda wenyewe, Mungu yeye yuko tayari siku zote kuwalinda. Sikiliza, wakati huwezi ukajilinda mwenyewe, hivi unaweza ukajilinda mwenyewe kweli, lakini Mungu wakati wote yuko katika zamu ya ulinzi kwako. Hata usiku ukiwa umelala, wewe unakoroma, yaani ungepata nafasi ukiwa umejifungia ndani ya hiyo nyumba yako, ukajua hayo yanayotendeka nje kuzunguka nyumba yako, wakati wewe unakoroma, Ungejua hayo yanayotendeka nje kuzunguka nyumba yako, yanayotendeka nje kuzunguka zizi lako la ng'ombe, yanayotendeka nje. Sikiliza rafiki mpendwa, usingekuwa na sababu eti asubuhi unaamka umetupa shuka hata huna muda wa kumshukuru Mungu. Ungejua. Jana nilikwambia hapa, usiku umelala hivi na nyumba yako ina mende, nyumba yako ina mijusi, nyumba yako ina nini, lakini ulipokuwa ng'ang'aa, mjusi hakupita puani, mende hakuingia sikioni, alafu asubuhi unaamka, ukiamka unakimbia tu, huna hata nafasi ya kuita watoto wako na kukaa nao na kuimba na kumtukuza Mungu. Huna hata nafasi. Maana unadhani ya kwamba umejilinda mwenyewe. Wengine mmetumainia hayo mageti, si huku siku hizi mnajenga mnaweka mageti. Wengine mnatumainia hayo mageti mlioweka katika nyumba zenu. Na karibuni wengine mtaweka mageti kuzunguka kitanda. Hayo rafiki, Bwana asipoulinda mji alindaye kesho.
Kesha bure.
Bwana asipoulinda mji. Watu wamefika wameondoa tumaini kwa Mungu kwa sababu ya mageti na walinzi walioko hapo nje. Usijue ya kwamba kitanda hicho hicho, nawapenda wenzetu wa mama mdogo, nasema kitanda hicho ndiyo kaburi lako. Kitanda hicho, godoro hilo hilo, mpe Bwana heshima na utukufu. Mlinzi wetu ni Bwana. Sasa sikiliza, wakati huwezi ukajilinda mwenyewe, rafiki, ondoa wasiwasi. Mungu yupo kwenye zamu ya ulinzi kwako. Kuna wengine hapa mabundi wakilia tu kwenye nyumba zao. Bundi, mnamhitaji bundi kwa Kisukuma? Gingi. Tamka. Gingi. Sasa gingi linapolia kwenye nyumba, na wewe hujui ya kwamba gingi yeye ameumbwa ili aliye usiku. Unajua gingi mchana haoni. Si unafahamu hiyo? Ndio maana huwezi ukamwona gingi. Ni mara chache sana kumuona gingi wakati wa mchana. Maana mchana hafanyi nini?
Haoni.
Haoni. Usiku ndipo anapoona. Macho yake saizi yanarekodi mwanga tu, yanameza, yanameza. Ni kama vile unavyoweka ile wanaita power bank. Inachukua tu alafu baadaye unaweka kwenye simu yako. Gingi mchana haoni, saizi yuko usiku. Wewe macho yako hayaoni, yeye ndio sasa anayafungua, ni kama taa za spotlight. Wewe hujawahi kuona tu umefika mahali hapo hujamuona yeye amesharuka. Yeye alishakuona. Na nimekwambia hapa jana ya kwamba katika jamii ya ndege wataalamu wanasema ni bundi tu ndiye ambaye anapigana na mke wake. Jana nilikwambia hivyo. Na wakipigana hivyo, huyo bibi anaenda zake huko, halafu na mume naye anaenda huko. Lakini kuna upendo kwenye ndoa mpaka kwenye ndege. Bibi anapokuwa huko amekasirika, mwanamume naye yuko huko. Wamekuja ametoa juu ya nyumba yako, hiyo nyumba pale juu ina majusi na popo. Nasikia babu anasema bibi njoo. Alafu kabibi huko, mimi sitaki. Gingi. Jamaa ameona chakula kule kwenye nyumba yako juu ya paa, mijusi na popo. Bibi njoo. Kwani bundi analiaje? Si ndio anavyolia? Bibi njoo. Alafu kabibi kako, mimi sitaki, sitaki. Halafu mtu wa Mungu asiye na matumaini kwa Mungu anahangaika usiku. Oh jamani, wachawi wamekuja. Sikiliza, mchawi hana nguvu kwa mtu anayemtumainia Yesu. Bwana asifiwe. Wewe una ulinzi wa Mungu. Bundi anapolia juu ya nyumba yako, shangilia. Yaani niwape kisa, nilijilaumu sana. Nilijilaumu sana, nilimuua huyu bundi. Na Mungu anisamehe. Kwa nini nilimuua? Mimi nimejenga kule Korogwe. Nyumba yangu nilikuwa mpaka sasa haijaisha, lakini sio kwamba haifai kukaa. Yeah, ndio mahali ambapo naenda kustafia. Sasa najua wewe umekaribia rafiki yangu. Mimi ninayo miaka 5 hadi 7 hivi. Ya kustaafu. Yeah, na naamini umeshajenga. Mzee, kama hujajenga, mzee, nakuombea. Sasa sikiliza. Bwana asifiwe. Niliingia pale kwenye ule mji, nyumba yangu imechafuka, nilikuwa nimeshafanya branding ili kupiga ceiling board. Sasa madirisha hayajawekewa vioo, ni magrili tu. Kwa hiyo wale ndege, na ilikuwa na popo, maana mtu hakai mle. Kwa hiyo Kila ni wewe. Kabla sasa leo nakupiga kwa jina la Yesu. Hutaki kuondoka. Namtishia aondoke, haondoki. Nikamwambia sasa wewe nakutumbua kwa jina la nani? La Yesu. Nikachukua ubao uliokorogea ile. Ameruka hivi. Nikadondoka hapo. Liko hapa kwenye simu yangu, nilipiga na picha kuonyesha. Lakini baadaye nilijilaumu nikasema mpumbavu mimi, kwa nini nimemuua huyu ndege? Huyu ndege nyumba haijaisha, ni aliyekuwa mlinzi anayokula popo wanaochafua nyumba, halafu eti ninamuua. Nilijilaumu sana nikasema Mungu nisamehe. Na baada ya hapo popo wakawa wananisumbua sana nje. Nikasema aha, kumbe huyu rafiki alikuwa wakati mwingine utalindwa na popo kama Mungu. Bwana asifiwe. Amini, utalindwa na bundi. Usiogope wapendwa, wanaomwamini Mungu hawatishwi na uchawi. Bwana asifiwe. Utadunda tu wewe, weka tumaini lako, acha kubabaishwa na sasa. Siku ya leo nimesikia mama mmoja alikuwa anapiga makelele sasa, sijui alikuwa anapigwa na mume wake, sijui ni bundi. Basi sikiliza, jambo la kuelewa ni hili kwamba wakati watu wa Mungu hawawezi kujilinda wenyewe, Mungu yeye yuko tayari siku zote kuwalinda. Hivyo huna haja ya kuwa na hofu. Kuna ushindi wa kutosha katika, kuna ushahidi wa kutosha katika hili. Si unakumbuka Nuhu? Nuhu yeye alilindwa akawa salama safinani wakati wanadamu wengi walipokuwa wakiangamia. Mwanzo sura ya 7 utasoma kwa mtu wa Mungu una ulinzi wa Mungu wewe. Huna haja kufanya nini? Ya kuogopa, una ulinzi. Angalia, wewe uko kwenye vitanga vya mikono ya nani? Ya Mungu. Uko kwenye vitanga vya mikono ya nani? Ya Mungu. Nuhu, naongea ushahidi wa jinsi ambavyo Mungu anawalinda. Nuhu yeye alilindwa akawa salama safinani wakati wanadamu wengine waliangamia kwa gharika. Utasoma Mwanzo sura ya 7. Habari gani wazaliwa wa kwanza wa Israeli? Wao walipona kifo wakati wa Misri waliangamia wote. Kutoka sura ya 11 fungu la 5 na kuendelea. Shadrach, Meshach na Abednego walilindwa katika tanuru ya moto. Sikiliza, hata kwenye tanuru ya moto vijana watatu wa Kiebrania kwa ajili ya kusimama upande wa Mungu wakawa wanatembea, mavazi yao hata harufu ya moto haipo. Mfalme anaangalia, jamani, hivi si tulitupa watatu? Hivi ninaona vizuri? Si tulirusha wangapi? Mbona ninaona wangapi? Wanne. Halafu yule wanne ni kama mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Saa hiyo, saa ile Yesu alikuja mwenyewe akahudhuria katika tanuru ya moto vijana wake walipokuwa. Eti leo unaogopa, unaogopa eti nitalala njaa nisipo. Habari gani Daniel katika tundu la simba? Maana wivu na figisu, kama ambavyo watu wengi leo wanafigisu. Sikiliza rafiki mpendwa, usizanie ya kwamba kila mmoja anafurahia mafanikio yako. Wewe dada, nikwambie, unapokaa vizuri na mume wako, kuna watu hawafurahi. Furaha yao ni kuchokonoa ili ukosane na nani? Na mume wako na mke wako. Yaani hakuna, sio wote wanaofurahi wakikuona una afya nzuri. Najaribu kuangalia hawa wanaume. Daniel amechaguliwa na roho bora. Unaposoma sura ya 6, roho bora ilikuwa ndani ya nani? Ya Daniel. Na mfalme akawazimu kumweka juu ya mamlaka ya ufalme wote, ili kwamba hao wakuu wa majimbo walete taarifa, mfalme asipate nini? Hasara. Jamaa walipoona hivyo wakaanza kutengeneza zengwe. Najaribu kuwaona hawa wanaume wakatengeneza zengwe. Utasoma hiyo sura ya 6 kwa wakati wako. Wakaweka mtego kwamba sasa sikiliza, huyu Danieli huyu mmoja wa wana waliohamishwa kutoka Yuda, huyu tumtengenezee zengwe. Zengwe tunatengenezaje? Wanaenda kwa mfalme. Mfalme, sisi mawaziri na nani na nani tumepatana ya kwamba kwa muda wa siku ngapi? 30 kusiwe na ibada kwa Mungu yeyote isipokuwa kwako. Mfalme mjinga naye hajui waziri wake mkuu. Badala ya kwanza ya kumuita waziri wake mkuu kumuuliza kwamba nimesikia hayo mambo na mmepanga hivi. Mfalme mpuuzi ni kama mwanamume mpuuzi ambaye analetewa kesi za umbea wa mke wake, alafu unakuja unapiga mke wako kwa kesi tu ya umbea.
Ni kama mwanamke, tumesema mwanamke yeye ni nani? Ambaye unaletewa maneno ya umbea ya kuhusu mume wako. Oh, unajua leo tumemwona mume wako mahali fulani na kabinti fulani. Unadhania hiyo barabara akitembea hivyo anatembea tu peke yake? Huwa kuna wasichana pia wanapita, maana ni njia ya kupita watu wangapi? Wote. Halafu eti unaweka msumari kwenye ndoa yako kwa sababu ya sio kila mtu anayefurahi kukuona unakaa vizuri na mume wako. Kwa hiyo hawa wanaume wakatengeneza hilo zengwe, wakajikusanya. Naongea habari za Daniel. Sasa huyu mwanamume tukimkomesha, tunajua juu ya Daniel, maana ukisoma anasema wamemtafuta katika mambo mengi, wenyewe wakakiri ya kwamba huyu katika mambo mengine hatutampata isipokuwa jambo lolote linalohusu uhusiano wake na nani? Na Mungu. Sikiliza dada, acha wakukose katika mambo mengi, wasikupate kwenye mambo ya ujinga huko. Wakikutaka waje wakuone huko kwenye kwaya, waseme ya kwamba yule binti hamtampata popote, mkimtaka wahini siku ya Sabato, shule ya Sabato mtamkuta. Wewe unatafuta unapatikana wapi? Kwa hiyo akasema jamani, huyu ndio wakatengeneza. Unafahamu kisa hicho. Najaribu kuwaona wanaume wale wakiwa wamekaa na wakijitumainisha ya kwamba bwana huyu jamaa kwa kweli tumempata, na akiondoka kama sio wewe unakuwa waziri mkuu nitakuwa ni mimi, au kama sio huyo itakuwa. Si unajua walikuwa wanatengeneza zenu, halafu wakaenda kila mmoja kwa mke wake, mama fulani, unajua tumetengeneza mpango, huyo Daniel anayejivuna, hili zengwe likikubali hamtamuona tena. Na unajua akiondoka kama sio mimi mume wako kuwa waziri mkuu atakuwa Mr. Kisoda, kama sio Mr. Kisoda atakuwa Mr. Chupa. Mwanamke naye mbea, unajua wanawake wa mbea. Mwanamke naye huyu mbea huyu kwa mama fulani, unajua kila shoga ana shoga, kila rafiki ana nini? Ana rafiki. Huyu asubuhi, watu waongo huwa wanapenda kudamkia nyumba za wenzao kweli. Hey, shoga, nimeambiwa na mume wangu huyo Daniel hutamuona tena, na ameniambia shoga, kama asipokuwa mume wako waziri mkuu, upewe nini? Kijiko. Huyo naye nimeambiwa na shoga na shoga na shoga na shoga ya kwamba huyo Daniel. Hivi Daniel alitumwa kwenye tundu la simba? Alitupwa? Ndio, alitupwa, akatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Sikiliza, wakati ule mtego unatengenezwa, malaika alikuwa ameshatumwa kule, akamwambia sikilizeni nyie simba, simba sikilizeni, kinachokuja ni kitakatifu, hakiliwi. Kinachokuja ni nini? Jamani, usiwe na wasiwasi, kitakatifu hakifanye nini? Hakiliwi. Zaka hailiwi. Zaka ni takatifu. Kitakatifu hakifanye nini? Hakiliwi. Kwa hiyo simba wako hapo wamekaa, malaika anawaambia sikilizeni, kinachokuja ni kitakatifu. Najua huyu Danieli hajawahi kufika huko, kwa hiyo anapokuja tu naombeni, naongea malaika akiongea nani? Na simba. Huyu Daniel anayekuja hajawahi kufika huko, akija mpeni tu orientation, muonyesheni mazingira mnavyoishi tu hapa, mnavyolala. Baadaye muda sio mrefu kweli Danieli huyo, simba wanacheka. Danieli, tulishaambiwa habari zako bwana, unakuja, karibu sana. Hapa ndipo tunapokaa sisi, hatuna choo, tunakunya hapa hapa na kukojoa, lakini utakucha tu, kutakucha mtu wa Mungu. Danieli yuko hapa. Asubuhi na mapema mfalme huyo nyuandanywe, Danieli, Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu amekuokoa na makano ya simba hawa? Jibu la Danieli ilikuwa ni nini? Asema mfalme, mbele za Mungu na mbele zako sikuwa na nini? Sikuwa na hatia. Sikiliza rafiki mpendwa, tatizo lako unatafuta wanadamu watanionaje, na ndio shida ya wanadamu leo. Je, wasichana wenzangu watanionaje? Badala ya kwamba Mungu atafanya nini? Atanionaje? Hiyo ndio shida unapambana nayo. Usiwe na wasiwasi, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Sijasema hutafungwa. Yawezekana ukakatwa na kichwa, kwani Yohana hajakatwa kichwa? Sijasema hutafungwa, sijasema hutapitia shida. Kuna wengine ambao ni wachanga wa imani, wanadhani ukiwa tu kwa Mungu ni mteremko, kwa Yesu tambarare, kama wanavyoimba. Sio kila wakati kwa Yesu nini tambarare. Kuna wakati utapanda milima, kuna wakati japo uko kwa Yesu ni shemasi, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni nani, kuna wakati utatembea kwenye miiba. Lakini kutembea kwenye miiba na Eliya yeye alilishwa na kunguru, tena na mwanamke mjane maskini wa wapi? Wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Yaani mwanamke tu mjane. Jamani, kwani mjane ana vitu vingapi? Ana vitu vichache. Wajane mlioko hapa na watia moyo. Sikini akina mama wajane mlioko hapa na watia moyo. Kuna haja ya kulia. Siku moja hivi karibuni, ukiwa mwaminifu kwa Yesu, utaonana na mpenzi mume wako kama alilala katika Kristo. Na kutia moyo, najua. Sikiliza. Najua unapitia wakati mgumu. Ndio maana neno la Mungu linaonya. Kuna wengine mko hapa mna kazi ya kuwanyanyasa wajane. Huyu mama amefiwa na mume wake, mawifi mlioko hapa na akina mama wakwe. Jamani, mawifi na akina mama wakwe, nina neno kwa ajili yenu, kuwanyanyasa wifi zenu na wakawana wenu, hasa mjane. Sikiliza, machozi ya mjane hayaendi bure. Na watesa wajane, mume wake amefiwa, bado ukamnyang'anya na kakijiko alikoachiwa na yuko na watoto hapa, na kakijiko na kashamba ambako ndio hako kamejaa mawe, lakini unaona ndio na mali ya kaka yetu, na wewe si una nyumba yako na kang'ombe kamoja ambako kangemsaidia hata apate vimaziwa na kutunza hao watoto. Oh, wewe navyo wajane na watia moyo, mama zangu, msilie. Siku moja hivi karibuni mtakaa pamoja na Yesu. Yesu awe ndio mume wako. Ndio, Yesu na awe ndio mume wako. Lakini kama umri unaruhusu, akija mwanaume ambaye anakupenda, olewa. Kama umri unaruhusu, olewa tu katika Bwana. Kama umri unaruhusu. Tunawaombea, na leo tutafanya ombi la maalum sana kwa ajili ya wajane na wagane. Sikiliza, Eliya akalishwa na nani? Na mwanamke mjane wa Sarepta. Wakati mwingine Mungu atakulisha kwa njia za pekee ambazo utajiuliza maswali hata utashindwa kupata majibu. Sasa sikiliza, ninapofunga somo la leo tutaendelea. Tohara hii inatufundisha nini? Ukienda katika fungu la 9, naomba tulisome halafu nitaishia hapo, baadaye nitaelezea tutakapokutana tena. Somo tunalolipata hapa, kufunikwa kwa aibu yao na Bwana. Katika fungu la 9 Joshua sura ya 5. Kufunikwa kwa aibu yao na nani? Na Bwana. Kufunikwa kwa aibu yao na Bwana. Unapofunga sasa, Joshua sura ya 5 fungu la 9. Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa wapi? Gilgali, hata lini? Hata leo. Sikiliza rafiki, baadaye nitalielezea ili ya muda, lakini Bwana ameiviringisha aibu yako ya Misri. Bwana ameiondoa aibu yako ya Misri. Kaa utulie kwa Bwana. Kaa utulie kwa Yesu. Zaburi ya 119 na fungu la 165, neno la Mungu linasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana simalizie kwa kwanza. Zaburi ya 119 fungu la 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana cha kuwakwaza. Kaa utulizane kwa Yesu. Yesu anakuja hivi karibuni. Wapendwa, tumebakisha hatua chache mno, tutasikia nyimbo tamu za nyumbani kwetu mbinguni. Hatua chache mno. Umeshatembea umbali mrefu, na unajua kwa kawaida mzigo unapofika karibu na nyumbani unakuwa kana kwamba umeongezeka uzito. Kumbuka mimi mashamba yetu mahali nilipokuwa yalikuwa kilomita 7 kila siku kwenda. Kama wengine walikuwa wanafurahia wakati wa mavuno, mimi wakati wa mavuno kwangu ilikuwa ni kilio. Maana mmevuna mahindi yamerundikwa na mmepangiwa yabebwe kwa kichwa kurudisha nyumbani kilomita 7, maana mkiacha kule wezi wataiba. Na tulikuwa vijana wawili. Kwa hiyo mnaenda mnafunga mzigo.
Unambandika mwenzako, halafu na yeye akiwa na mzigo anajitahidi hivi akuwekee kichwani, mtembee kilomita ngapi? Saba. Hamna kupumzika njiani mpaka katika jiwe la kupumzikia. Ulikuwa na jiwe la kupumzikia linaitwa. Ukifika uweki mzigo chini. Wewe unachofanya unajibanza na mzigo hivi kwenye jiwe, maana wote mmechoka. Ukiweka chini atakayekunyanyulia hakuna. Kwa hiyo wengine walipokuwa wakifurahia mavuno, mimi kwa kweli ilikuwa ni wakati wa shida. Sasa mzigo unapokaribia na nyumbani, inakuwa kana kwamba umeongezeka uzito. Sijui kama mnapata huo uzoefu. Ni saikolojia ya kwamba mwili umefanya nini? Umechoka, sio kwamba mzigo unaongezeka uzito unapokuwa hapo kichwani. Ndivyo ilivyo hata katika mwendo wa imani, wapendwa. Tumekaribia sana karibu na nyumbani, inaonekana kana kwamba dini inakuwa nini? Ngumu. Na kutia moyo, na kutia moyo we mama wewe, na kutia moyo mzee, na kutia moyo kijana, umebakisha kapisi kadogo, kaza buti, kaza buti. Mungu akubariki. Siku ile tukae pamoja na Yesu. Kama ndio furaha yako, simama, simama kama ndio furaha yako. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu. Pastor Malima. Mea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Kabla pastor hajaomba, yawezekana juzi na jana kuwepo, lakini Mungu amekujalia neema yake. Leo umekuja katika makambi haya. Wengine walipata nafasi ya kujitoa maisha yao, wale wakaenda kubatizwa, wewe ulikuwa hujajitoa. Nasema mchungaji atakaomba anikumbuke, ubatizo unaokuja na mimi usinipite. Kuacha wale ambao wamejitoa juzi na jana, wewe ndio umekuja kwenye makambi haya leo, kuwepo jana na juzi. Ni wakati wako wa kuchukua hatua. Nasema ubatizo unaokuja mchungaji usinipite. Kama upo tafadhali inua mkono, alafu chukua njia, njoo huku mbele. Usiogope hao wanadamu waliosimama. Tembea dada, uje huku mbele. Usiogope hao wanadamu. Tembea uje huku mbele. Tembea uje huku mbele. Njoo tu, usiogope hao wanadamu. Hakuna ambaye ana wokovu wako. Mungu akubariki dada, karibu simame hapa. Njoo huku mbele. Je, kuna mwingine ukuwepo juzi na jana? Nafasi hii usiipoteze rafiki. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki mama. Tembea uje huku mbele. Mungu akubariki mama. Njoo uje huku mbele. Hujapata nafasi juzi na jana. Wakati wa wokovu wako ni leo. Tembea uje huku mbele. Mungu na akubariki. Tembea uje huku mbele. Kutakuwa na furaha kubwa mbinguni wakati waliokombolewa wakiingia katika malango yale, ikiwa ni pamoja na wewe. Tembea uje huku mbele. Mungu akubariki mama. Tembea kaka uje. Tembea mdada, tembea mama, njoo, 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 njoo ungane na hao wapendwa. Mungu akubariki. Itakuwa ni furaha mbinguni. Mungu akubariki dada. Tembea. Tembea uje. Sasa ataenda kuomba muda sio mrefu. Tembea uje. Mungu akubariki dada. Tembea mama. Endelea kuimba, tembea uje, tembea uje. Juzi na jana hukupata nafasi ya kujitoa. Leo Mungu amekuleta. Ni saa ya wokovu wako. Tembea uje. Tembea uje. Tunaenda kuomba sasa. Tembea uje. Salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Kabla hatujaomba, kuna mmoja yuko hapo namuona kwa imani, mwingine yuko mahali fulani hapo, mwingine yuko nyuma mahali fulani hapo, kuwepo juzi na jana, lakini maisha yako ya kiroho yamekuwa ya kusuasua. Hata kuja kwako leo umekuja kwa bahati, lakini hatimaye Mungu amekuleta na unasema, mchungaji, utakapoomba nikumbuke, ili imani yangu itiwe nguvu nisirudi nyuma.
Wepo jana na juzi, leo upo, Mungu amekuleta. Kama upo, tembea, njoo hapa mbele rafiki. Unapopiga hatua kwenda mbele, unajiwekea nguvu katika Bwana ya kumshinda shetani. Najua hakuna asiyopenda kuokolewa, ni kwa sababu tu umegeuzia macho kwa shetani badala ya kumwangalia Yesu. Hii ni nafasi yako, tembea uje. Imani yako imekuwa ya mashaka, ulikuwa uko vizuri, umeanza hata kurudi nyuma katika mwendo wa imani. Na unasema, mchungaji, ombi litakaloomba imani yangu itiwe mafuta ili niweze kusonga mbele. Tembea rafiki, uje, njoo. Tembea uje, tembea uje, tembea uje. Nasikia mwito Isa, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Tembea uje kama upo, maana tunaenda kuomba sasa. Pastor, waombee watu hawa ambao wamesimama kuomba nguvu ya kutembea katika imani na wapendwa hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo unaokuja.
Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, asante kwa ajili ya makambi haya pekee, makambi ya Mwandoya. Asante kutuletea mtumishi wako Pastor Richard Kaniki pamoja na Pastor mwenyekiti Beatus Grayson Mlozi. Asante kwa wazee wa makanisa. Asante kwa wanamakambi wote. Asante kwa watoto wadogo na kwa watu wazima. Jina lako litukuzwe, sifa zikurudie juu. Umewatoa watoto wako hawa kwa unyenyekevu mkubwa, waje mbele zako, wajitoe, wapige hatua, wapokee katika mikono yako ya ushindi, walee na kuwatunza, wapiganie. Neno la mtumishi wako Pastor Kaniki limetuambia tuko karibu tu kufika nyumbani, tuko karibu sana, mwendo mchache umebakia, tusaidie kuwa wavumilivu. Bariki Pastor Kaniki, mpatie afya njema na maisha marefu. Bariki mke wake, bariki watoto, bariki watu wanaogusana naye damu, bariki ile conference, ile field anayoongoza CTF, hatimaye iwe conference, watu wengi waandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Tunakushukuru kwa makambi haya. Njoo Baba, uwe pamoja nasi. Watu wako ambao kwa muda mrefu hawajakumbatia watoto, mwakani majira kama haya wakumbatie watoto. Wale wanaopigana kwenye nyumba zao, mikono ivunjike. Kuanzia sasa wapendane, waheshimiane, wafurahiane na jina lako litukuzwe. Nyumba zetu ziwe mbingu ndogo. Watoto waliokimbia nyumbani warudishe. Kina mama waliokimbia nyumbani warudishe. Kina baba waliokimbia nyumbani warudishe. Neema yako itoshe katika mikutano hii. Watu wako wakienda kula chakula uwabariki, wakinywa maji uwabariki, wakivuta hewa uwabariki, wakisimulia habari ya makambi uwabariki. Majina yetu yafe, jina lako kuu litukuzwe na kuinuliwa juu, maana sisi unatutumia tu kama vyombo. Utuandae kwa ufalme unaokuja, kwa jina la Yesu, amen. Amen.